La kuvaa suti, wewe una usafiri. Kama una usafiri utanyanyasika. Mpaka muuza ukwaju atakunyanyasa. Tena usiombe uvae suti alafu upande daladala. Na hiyo daladala hiyo imejaa. Wewe ndio utakuwa unatoa mfano kwa kila kitu. Baba mwenye suti hapo, turudi nyuma. Mama mwenye suti, mama mpate baba mwenye suti hapo. Kaka, mwangalie baba mwenye suti alipogeukia. Kwanza anaanza. Abiria na huyo yote mkononi. Tunaanza hapo hapo brother. Mbona 300? 7788 ni 400. Muulize hata baba mwenye suti hapo. Na baba mwenye suti yuko mbali balaa. Tena usio hujamalizana na konda, muuza ukwaju naye anakuja. Ukwaju 200, maziwa 500. Baba mwenye suti hapo vipi? Mnarudi mrembo leo. Hujamaliza hivyo. Kituo kinachofuata ni mhubiri. Suti yako inakuwa ndo mada.
Haleluya daradara, haleluya sana. Yamkini jioni asubuhi ya leo umeamka umependeza, lakini hujamwambia Bwana majeshi chochote. Wengine mmevaa mpaka suti ndani ya daradara. Na suti inapokutia kiburi, mhubiri anahubiri na bado umegeukia nje.
Kumbe ndio kwenda yuko kupanga. Alafu sijui kwa nini ukivaa suti kwenye daladala, wewe unakuwa hakimu, wewe unakuwa shahidi. Abiria tu konda imenipa 500 yangu. Wewe nimekupa 500. Konda hujanipa, si nilikupa ngoja tuulize baba mwenye suti. Baba mwenye suti samba 500 huyu. Kisasa ukiachana na mtiririko ulivyokuwa vizuri wa majumba yale, hata mapenzi yako kisasa, mahusiano yao yako kwenye mipango. Ikitokea wameachana, baba ni Catherine na David wanaachana mpaka unaona hao jina, hao jamaa wanaachana au wanapatana. Watu wanaachana vizuri, watu wanaachana wanapeana zawadi. David anampata Catherine, anamwambia, Catherine, tumekuwa kwa muda sasa takriban wiki moja. Watu wa sasa ni muda mrefu, wiki moja. Takriban wiki moja sasa, na leo mapenzi yetu yamefikia ukingoni. Tunaenda kuachana, lakini naomba nikupe zawadi hii iwe kama ukumbusho wa penzi letu. Catherine anageuka hivi mtana na form mpya. Mpaka unaona wanachana mazinguana hao. Yaani mwambie anakosa jibu. Catherine naye amwache David kwa ubaya. Anamwambia, David, nakubali, samahani sana na kuacha. Zawadi naipokea, lakini naomba nisikuache hivi hivi. Naomba nikubusu kwenye paji la uso. Yaani maisha fanya kwenye video. Njoo swaswa. Acha bangi. Njoo swaswa. Watu wamekaa miaka 8 kwenye mahusiano, wanachoachana uelewi. Ila vitu wanavyogombania. Mwaje utanipeleka polisi. Mwaje utanipeleka polisi. Kama unataka tuachane kwa amani, naomba kichwa cha chaja yangu. Usiongee. Kwa maana unanikumbusha nikate ya stori zangu. Kisasa kila dalali tu ana ofisi. Unapiga, alo dalali, nikukute wapi dalali? Anakuambia njoo Kambarage Tower hapo. Floor namba 16. Utanikuta. Ukiingia hapo utaona chumba kimeandikwa Cuthbert. Nipo. Huyu ni dalali wa kisasa. Dalali anafanya kazi karibia na mkuu wa TARURA. Dalali anajiona mpaka na mkurugenzi wa jiji. Haya, wewe unahisi utadhulumiwa shamba hapa? Njoo swaswa. Kwanza dalali mwenyewe leo mkute wapi? Alo, dalali nikukute wapi? Sasa utanikuta kweli? Sasa hebu niambie nikukute wapi? Haya, umeuziwa shamba wote. Dalali utamkuta wapi?